Africa, niko na mashabiki wa Yanga tunazungumza hapa. Kaka, habari za wakati huu?
Bwana, habari nzuri alafu sio nzuri sana.
Kwani sio nzuri tena?
Matarajio yetu bwana hayajatimia.
Kwani unataka kuniambia kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao mliokuwa mna matumaini kwamba kombe hili linarudi hapa Tanzania?
Yes, ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunatarajia kabisa ili kombe inakuja hapa nyumbani. Yeah.
Wewe kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili kwanza umezionaje onaje?
Kiukweli mpira umechezwa vizuri, Yanga tumedominate ule mpira. Tumemiliki mpaka dakika 45 za kwanza zinakata, bado tunamiliki sisi mpira. Ndio maana dakika ya kwanza mpaka dakika kadhaa hii tukapata ile goli. Kwa hiyo ni kiasi kwamba Yanga tulikuwa tuko vizuri. Tulijipanga kushinda ugenini na mechi ya ugenini Yanga ndo tunaijua kuicheza kuliko mechi ya nyumbani.
Huna cha kumdai Nabi?
Kiukweli mimi sina cha kumdai. Sina kumdai. Mechi yani haya matokeo yameamuliwa na mechi ya kwanza nyumbani. Hiyo mechi ya nyumbani imetuhukumu. Kwa hiyo Nabi mimi nampa maua yake, sina cha kumdai Nabi. Yeah.
Leo kulikuwa na baadhi ya wachezaji wengine walikuwa nje kabisa ya uwanja. Stephane Aziz Ki hakuanza kabisa, Bernard Morrison pia hakuanza kabisa. Kuingia kwa watu hawa, labda uliona labda mabadiliko ya pale uwanjani? Labda
Mabadiliko yalikuwepo na hizo hesabu ziliwekwa ni kama mtego. Tunajua hesabu za kocha Nabi zinakuwa ni nzuri siku zote. Kumuona Msonda yupo ndani, Kisinda yupo ndani, afu nje kuna Morrison, kuna Moloko, kuna Aziz Ki yupo nje. Tunajua moja kwa moja kwamba wanaenda kukifanya walioanza. Maana yake waliopo nje wanajua namna ya kusoma mchezo. Yes.
Una lolote, una deni kwa wachezaji wa Young Africans kwa hapa alipofika?
Kiukweli mimi wachezaji wa timu yangu ya Young Africans hakuna ninayemdai hata moja. Malengo tulijiwekea kwenda makundi, tukafanya extra tukaenda robo, tumeongeza tena mpaka nusu, tumetoka nusu mpaka fainali. Siwezi nikawadai. Tumeenda kujipanga, msimu ujao tutafanya vizuri zaidi.
Tumemwona Nasreddine Nabi akibubujikwa na machozi. Una lolote la kumwambia profesa?
Ya, mimi nasema kocha wetu ni mzuri, hatujawahi kumlaumu. Anayemlaumu kocha nafikiri bado hajajua kuupenda huo mchezo wa mpira. Kocha Nabi ni kocha ambaye anajua kumsoma mpinzani aliyo pamoja na benchi lote la ufundi na anaelewa namna gani ya kucheza mechi za nyumbani na ugenini. Anajua namna ya kuwapanga wachezaji wake. Tumeona Morrison, tunajua sisi mashabiki kama ni mchezaji mzuri, lakini kwa Nabi anaona ni mzuri lakini hampi kile kitu ambacho anataka kumpa katika uwanja wa mazoezi, au sio? Kwa hiyo dakika anazozipata Morrison dakika 30 nafikiri zinamtosha. Kutokana na juhudi zake za mazoezini zinamtosha, ndio maana dakika anazozipata ndio hizo hizo. Yeah.
Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Yuko vizuri, mchezaji anajua mashindano haya yalivyo. Kuwepo benchi haimaanishi labda ni mchezaji ambaye labda yupo chini ya kiwango. Kocha ana mbinu zake za kufundisha mpira, ana namna ya kuchezesha wachezaji wake, mbinu gani anatumia kwa mfumo wa kushambulia au kufanya nini. Unaona? Hayo yote ni kocha anajua namna ya kupanga. Kila mchezaji wa Yanga ni bora kutokana na nafasi yake, ana ubora mkubwa. Mudathir kacheza vizuri kwa kiwango chake, sabu zimefanyika, walioingia na wamefanya vizuri. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga mimi sina cha ninachowadai. Kocha wa Yanga pamoja na benchi lote la ufundi, uongozi wetu pamoja na wadhamini wetu, haya kama tunaona katika mashindano ya kimataifa GSM na wengineo. Kwa hiyo sina ninachowadai. Yeah. Asante sana.
Kwanza kwa matokeo.
Shukrani, ndo mpira wa miguu. Ukiwa shabiki wa mpira wa miguu lazima utegemee kuna siku utafungwa, kuna siku utadraw na kuna siku utashinda. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa mpira wa miguu nimejiandaa kupokea matokeo aina yoyote. That's why unaona sijawa frustrated, sijawa disappointed kwa sababu najua football ni ndani ya dakika 90, matokeo yoyote yanaweza akakudisappoint, akakufurahisha au ukakul. Kwa hiyo nipo kawaida.
Mmeenda kuiandika historia, hata kuvaa tu medali nao pia ni historia. Una nini la kusema labda?
Ya, na mengi ya kusema, nitaongea sana mengi, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipopongeza uongozi wa Young Africans, benchi la ufundi, wachezaji, kila mtu aliyeshiriki katika safari hii mpaka leo tunapoenda kukabidhiwa medali zetu. Ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nashukuru kuwa pati ya historia na nashukuru kuwa katika huu mwaka msimu wa 2022-2023 Kuiona Young Africans siku ya finali tena na finali on aggregate 2-2 in favor kwa Mwarabu. Kwa hiyo ina maana ni finali ambayo ilikuwa finali dume. Mashindano yalikuwa mazuri kuanzia mwanzo kwenye preliminary stage, kwenye group stage mpaka leo kwenye kuhitimisha mashindano. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu. Hatuna budi kushukuru chochote, Mungu ndo alipanga msimu huu Young Africans tumalize mshindi wa pili. Kwa hiyo namshukuru Mungu mzee.
Ball position Yanga kipindi cha kwanza imeongoza, kipindi cha pili imeongoza. Kuna nini cha kujivunia mwananchi?
Ya Young Africans ni mkubwa sasa hivi. Zamani tulikuwa tunasikia tukienda kucheza na Mwarabu unasikia 4-5, lakini sasa hivi tunaenda kucheza dhidi ya Mwarabu tunaongoza, tunapiga mpira mkubwa, tunaondoka na clean sheet na goli. Kwa hiyo ujue Young Africans tumeshatoka huko tulipokuwepo, sasa hizi tuko kwenye eneo jingine kabisa la ushindani. Kwa hiyo ni jambo la kuendelea kuinvest, kuendelea kumpa moyo mwekezaji wetu, kuwatia nguvu wachezaji wetu kuelekea msimu ujao. Mimi naamini msimu ujao tutafanya makubwa zaidi. Kama msimu huu tumefika finali, bahati mbaya tumeukosa ubingwa, na imani msimu ujao kama sio kuchukua huu ubingwa, tutafanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League, kwenye hatua za nusu finali, kwenye hata finali yenyewe. Kwa hiyo unajua football ni progressive change. Hauwezi ukaibuka tu. Hata sasa hivi tumefika finali, lakini sio kwamba tulikuwa tumeandaa timu ya finali. Tumefika finali kwa sababu ya kuflop. Kwa hiyo acha tuendelee kujipanga, siku kikosi chetu kitatupa matunda zaidi. Yeah.
Kuonekana na makosa ya hapa na pale, Baka amefanya makosa, mwisho wa siku wakaadhibiwa penati, lakini Djigui Diarra ameenda kuyasawazisha yale makosa. Neno moja kwa Diarra.
What a brilliant goalkeeper. Ni goalkeeper ambaye sihitaji kumuelezea sana. Ubora wake alishaelezea zaidi kwenye CHAN, ameshaelezea msimu uliopita akiwa na Young Africans, msimu huu ukiniambia mpaka leo kwenye mashindano yenyewe haya hapa hakuna goalkeeper mwenye clean sheet saba na zaidi. Diarra na clean sheet 7. Inatosha tu clean sheet, idadi ya clean sheet inatosha kuonyesha ubora wa goalkeeper. Mechi ya leo kuanzia saving zake, pasi zake, ni goalkeeper ambaye tayari saizi ni siku hizi ni sweeper. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa na Diarra kwenye timu yetu. Kwa hiyo sina mengi sana ya kumuelezea, lakini what a keeper.
Neno moja la mwisho kwa Profesa Nabi, una nini la kujivunia wananchi?
What a coach, amefanya kila, amechanga karata zake, kila alilofanya yeye alikuwa anaitakia timu yetu ichukue ubingwa. Lakini Mungu hakupenda jioni ya leo sisi kuwa mabingwa. Kwa hiyo acha tuendelee kuendelea kumwamini kwenye timu yetu. Tuna imani kuna siku atatupa hicho kitu ambacho yeye anaamini bado hajatupa, lakini sisi kwa sisi hatumdai chochote. Ila cha kuishauri CAF waache double standards. Tuliwasha moto hapa kidogo tu akatupiga faini milioni 80. Lakini leo hii ulikuwa unaona mpaka mpira unasimama, ni moshi, ni mwanga, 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 wanashindwa kukua hivyo. Naweza nikasema hata ile goli la ugenini walifute kama UEFA, lakini nitaonekana mwamba ngoma huvutia kwake kwa sababu limetuumiza, ndo tunasema litolewe. Robo finali, group stage tulikuwepo wapi tusidoubt. Kwa hiyo mechi ya kwanza CAF waache double standard, kingine CAF waweke finali neutral ground. Kama ni itacheza upande mmoja wa timu zilizokuwa finali it's okay. Kama itacheza upande mwingine it's okay. Lakini hii ya home and away wanatukosea sana. Okay, ulisema mechi kwa Mkapa ni finali ya kwanza. Finali ya kwanza ilikuwa haina kombe ugenini. Kombe linapokuja ugenini lapo la motisha. Kwa hiyo mimi naona kama wanataka finali ziendelee kuwa mbili, basi kombe lile la hiyo long run lije kwenye mkondo wa kwanza na lije.